Hujambo mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Jina langu ni Ali Manzu. Mtazamaji, taarifa zetu zinaanza hivi sasa tukiangazia taarifa ambazo tumeweza kuzikusanya kutoka sehemu mbalimbali mwa taifa, na vilevile tutajaribu kuwasiliana na baadhi ya wanahabari wenzangu ambao wako viwanjani hivi sasa, tukiwa naye Francis Ontomwa ambaye yuko katika kaunti ya Mombasa, atatupasha na kinachoendelea katika ziara ile ya naibu wa rais ambaye kwa sasa bado yuko katika sehemu hiyo ya Mombasa. Na vile vile kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet tutaangazia pia kinachoendelea kuhusiana na usajili wa wapiga kura kutoka sehemu ile ya kaskazini mwa bonde la Ufa. Na katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi tuna mgeni wetu siku hii ya leo akiwa ni wakili George Kithi kutupambanulia mawili matatu tu kuhusiana na uamuzi muhimu ambao uliweza kutolewa mapema hii leo. Mtazamaji, hizi ni taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Ali Manzu. Tuanze na taarifa ambazo tuliweza kuzikusanya mapema hii leo, na ni kwamba naibu wa rais William Ruto amesema kuwa vita dhidi ya dawa za kulevya vitalenga walanguzi wenyewe bali si watu wadogo ambao wanaotumiwa. Akizungumza na wanahabari huko Mombasa, Ruto amesema kuwa Kenya itashirikiana na mataifa ya kigeni kumaliza uozo huo ambao umeharibu maisha ya watu wengi hususan katika sehemu ya ukanda wa pwani ya Kenya. Ruto alitoa maelezo hayo baada ya kukutana na wakuu wa usalama katika ukanda wa pwani ya Kenya.
War on drugs is actually a war that we are fighting for our children and for our future. There is no option and there is no possibility of us contemplating losing this war, because if we lose this war, we will lose our children and we will have no future. And therefore, the officers, especially in this region, have been given firm and clear instructions on what needs to be done for us to deal decisively, firmly, and conclusively with the war on terror and drugs, because it is a war that one feeds into the other. Drug money is being used to finance terrorist activities, and terrorism and terrorists are facilitating the trade in drugs. And therefore, it's a twin war that we must win. Those engaged in this business have already been given notice that the end has come. There is no more space, there is no more room, there is no more time for them to engage in that trade.
Mtazamaji, hivi sasa basi tunakwenda moja kwa moja katika studio zetu zilizoko kaunti ya Mombasa, mjini Mombasa bila shaka, ambako mwanahabari Francis Ontomwa amekuwa akifuatilia taarifa hiyo na nyinginezo zaidi ili kuweza kutuarifu tu na kinachoendelea kuhusiana na vita hivi dhidi ya mihadarati. Kuna lolote ambalo limeweza kujitokeza hasa baada ya kauli hii kutolewa mapema hii leo kutoka upande wa serikali, Ontomwa?
Manzu, ni suala ambalo litakuwa likiangaziwa pakubwa, ikiwa agizo la naibu wa rais kuwa sasa mkanda uweze kukazwa kuhusiana na walanguzi wa dawa za kulevya. Ni suala ambalo wengi watakuwa wakilitazamia, ikiwa ni agizo ambalo litachukuliwa na uzito wa aina yake. Lakini pakubwa ni kuwa kuna mwamko mpya ambao sasa umeanza kushuhudiwa, ambapo serikali sasa inaanza kukaza kamba na kuweza kujitokeza katika vita hivi vya kupambana na walanguzi wa dawa za kulevya. Hii ni ukizingatia kuwa eneo la pwani ama ukanda wa pwani ni eneo ambalo limekumbwa pakubwa na janga hili, na tumeshuhudia maisha ya vijana wengi hususan yakiweza kuharibika kutokana na dawa hizi za kulevya. Kwa hivyo sasa tunaona mwamko mpya, serikali imejitokeza kusema kuwa sasa inaenda kuwasaka ambao ni wale walanguzi wakuu, na sasa haitashughulika sana na wale watumizi wa chini. Ukitembea mitaa mingi hapa eneo la pwani Manzu, mitaa ya mabanda hususan tunazungumzia Changamwe, Kisauni na Mitaa mingine kama Likoni na mingine mingi, utapata kuwa swala hili limeweza kukita mizizi sana, na taswira ambayo utashuhudia pale itakuonyesha kuwa janga hili si swala dogo. Licha ya kuwa serikali kwa miaka mingi imekuwa ikijitokeza ikisema kuwa itapambana na walanguzi wa dawa za kulevya. Wakati huu ikiwa agizo hili litakuwa na uzito wowote, ni swala la kuangaziwa, Manzu.
Naam, mwamko ni kitu kimoja ambacho tumekuwa tukiona mara kwa mara, na vile vile itakumbuka mwaka jana pia kiongozi wa taifa Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe alishuhudia kuharibiwa kwa mashua moja ambayo ilikuwa na dawa hizi za kulevya. Ndiyo kuna mwamko, lakini unadhani mwamko huo utaweza kuendelea na kuhakikisha kwamba hatua zaidi zinachukuliwa, sio tu kwa hawa ambao tayari wameshapelekwa kule sehemu ya Marekani? Kuna baadhi ya wauzaji wa mihadarati bado wako Mombasa. Ni hatua gani zitakazoendelea kuhakikisha pia wao wanaangukiwa na mkono wa sheria? Ontomwa.
Kinachowapatia matumaini Wakenya wengi kwa sasa ni kuwa wakati huu, mbali na miaka ambayo tumekuwa tukishuhudia katika vita hivi, wakati huu tunaona serikali ya Kenya ikijaribu kuhusisha sana vitengo vya usalama vya kukabiliana na ulanguzi wa dawa za kulevya kutoka mataifa ya nje. Nazungumzia taifa la Marekani ambalo linahusika sana katika suala hili, hususan wakati huu ambapo watu wanne walisafirishwa ili kuweza kushtakiwa kwa madai ya ulanguzi wa dawa za kulevya nchini Marekani. Kwa hivyo inaonekana kuwa serikali labda imeanza kutafuta mbinu mpya za kukabiliana na suala hili. Kuna matumaini kuwa labda wakati huu wataweza kupata majibu. Lakini vile vile ukizungumza na watu wengine ama wakosoaji wa serikali watakwambia labda huu ni wimbo wa kawaida wa serikali kwa wakati wowote ambapo tunakaribia uchaguzi mkuu, serikali huwa inajitokeza eneo la pwani kusema kuwa swala la mihadarati ni swala tata na lazima walishughulikie. Lakini pindi wanapochukua serikali, mwamko huu ama msukumo huu unakuwa hauonekani tena. Kwa hivyo ni swala ambalo linazidi kuangaziwa, ni ikiwa ni upande gani serikali itapata kusimama. Swala lingine la kutiliwa shaka labda mwanzo ni kwa nini vita hivi miaka nenda miaka rudi havijaweza kutatuliwa, ni kuhusiana na swala la kuwa kumekuwa na madai kuwa wakuu wa usalama wa hapa ukanda wa pwani wamekuwa wakishirikiana katika njia za kuweza kuwaficha walanguzi hawa wa dawa za kulevya. Kwa hivyo hii imekuwa ni changamoto moja kuu sana ambayo sasa serikali inajitokeza kusema kuwa itakaza kamba mpaka kwa wale ambao vile vile ni wakuu wa usalama ili waweze kuhakikisha kuwa wakati huu vita hivi wanapata ushindi.
Naam, vyema kabisa. Kabla sijakuacha, wacha tuweze kusikia, je, upande wa Kenya wenyewe, wenyeji wa ukanda huu wa pwani, hisia zao ni vipi? Hapa tukiangazia Ontomwa katika taifa jirani tu la Tanzania, wenyeji kule wamehusishwa katika vita hivi, jambo ambalo limepelekea baadhi ya watu maarufu kutajwa majina na kutakikana kufika katika vituo vya polisi. Hapa ni kana kwamba kuna ushirikiano mzuri kati ya wenyeji katika maeneo yale na vyombo vya usalama. Ukanda wa pwani, hisia za Wakenya ni vipi katika kuhusiana na vita hivi vya mihadarati?
Manzu, unapowatupia kitendawili hiki wakazi wa eneo la pwani kuweza kukitagua ama kukijadili, ni swala ambalo mara nyingi huwa wanaondoka na hawawezi kulizungumzia moja kwa moja au bayana, kwa sababu ni swala ambalo lina uzito wa aina yake, ni swala ambalo hata limeweka maisha ya watu wengine hatarini. Kwa hivyo ni swala ambalo linazungumziwa kwa njia ambayo ni ya kipimo sana. Kwa hivyo ni swala ambalo lakini baadhi wa Kenya wanazidi kusema kuwa sasa serikali inaonyesha kuwa kuna mwelekeo mwema ambao inaanza kuchukua kutokana na mwamko huu, lakini vile vile wengi wanazidi kutilia shaka ikiwa vita hivi wakati huu vitaweza kuweza kuimarika. Ushirikiano baina ya serikali na wananchi katika vita dhidi ya ulanguzi wa dawa za kulevya ni swala ambalo tumekuwa tukiliangazia na tumekuwa tukigundua kuwa ni swala ambalo ushirikiano huo haupo ama haujaweza kuimarishwa vyema, sababu wakazi wengi ama wananchi wengi mara nyingi hushindwa ama huogopa kuweza kupeleka ripoti zinazoambatana na swala la mihadarati, sababu mara nyingi vyombo vya usalama haviwezi kuwalinda na inaweza kuweka katika njia ya hatari. Kwa hivyo ni vita ambavyo mara nyingi vimekuwa vikisemwa ni vita ambavyo ni vya kila mmoja, lakini mara nyingi unapata vyombo vya usalama vinafeli mahali fulani.
Asante sana Francis Ontomwa, huyo ni mwandishi mwenzangu ambaye anaangazia sana taarifa kutoka ukanda wa pwani ya Kenya ambako hivi sasa ni vita dhidi ya mihadarati. Kumbuka gazeti la The Standard hapo jana liliweza kutoa baadhi ya watu ambao wanahusika pakubwa katika vita hivi, kando na taarifa ambayo tutairejelea tena kuhusiana na vita hivi ambao tuliweza kuangazia hapo jana. Na mtazamaji, sasa tuingie katika masuala ambayo yanafungamana na usajili wa kura na siasa inayoendelea katika sehemu mbalimbali hapa nchini Kenya. Kumbuka nilikuarifu kwamba tutaweza kuwasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye yuko katika eneo la Elgeyo Marakwet kule, lakini kabla ya kwenda kwake, wacha nikupe taarifa ambazo tumekuandalia na ni kuhusiana na gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua. Hii leo aliendelea kuwapokea wanasiasa ambao wamekihama chama cha Jubilee na kujiunga na chama cha Maendeleo Chapchap. Wanasiasa hao ni pamoja na seneta wa kaunti ya Embu Lenny Kivuti, mbunge wa Mbeere ya Kaskazini Muriuki Njagagua na pia aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Manyatta Emilio Kathuri ambaye ni mgombea mwenza wa seneta Lenny Kivuti kwenye kinyang'anyiro cha kiti cha ugavana. Wiki iliyopita mshauri wa Rais Uhuru Kenyatta Daktari Kilemi Mwiria pia alikihepa chama cha Jubilee na kujiunga na Maendeleo Chapchap.
I am working with a like-minded person where I am sharing in the leadership of the party and where I am also working for my president. With those three agenda, maybe they were not tenable in Jubilee. And that's why I'm squarely in Maendeleo Chap Chap.
Mtazamaji, hebu tuweze kupata hisia sasa kutoka kwa kiongozi wa Maendeleo Chapchap ambaye ni gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua, ambaye alipata fursa na kuzungumza na mwanahabari mwenzangu ambaye ni Jeff Kirui kuhusiana na hatua hii ya viongozi kuhamia chama cha Maendeleo Chapchap.
Naam, asante sana Ali Manzu. Hapa ni makao makuu ya chama cha Maendeleo Chapchap cha gavana wa Machakos Alfred Mutua, ambapo hii leo basi wamekuwa wakipokea baadhi ya wanasiasa ama wabunge ambao wamekuwa wameviama vyama vyao na kujiunga na chama cha Maendeleo Chapchap. Na hivi basi hapa najiunga na gavana Alfred Mutua kuweza kutuelezea zaidi ni mwelekeo ama mustakabali wa chama cha Maendeleo Chapchap ni upi. Karibu sana bwana gavana. Ni mvute upi haswa unaowaleta wale wanasiasa ambao wana vyama vyao na kujiunga na chama cha Maendeleo Chapchap?
Wananchi wengi wameona ya kwamba na viongozi wengi wameona kwamba wakienda kule kwa wananchi, wananchi wanasema wanataka maendeleo. Na wataki maendeleo ile ya kudanganywa, wataki maendeleo ya kuambiwa utafanya hivi na kifanyike, na wataki maendeleo ambayo yanakaa kwa muda. Una barabara inaanza sasa inachukua miaka 5, hata mahali ilianzia inaharibika kabla haijamalizika. Wananchi wanataka maendeleo ya upesi, ya haki ambayo wanaweza kuyaona. Kwa hivyo wakiangalia chama ambacho kimeonyesha kwamba maendeleo yanawezekana na yataweza kuwezekana katika nchi yetu, wameona ni chama cha Maendeleo Chapchap.
Naam, mheshimiwa, kuna wale ambao wanasema kwamba chama cha Maendeleo Chapchap kimeweza kuangazia tu maeneo fulani, wakisema kwamba maeneo ya mashariki, upande wa chini, upande wa juu. Sijui mtizamo wako ni upi?
Hiki ni chama ambacho ni cha kitaifa. Hawa ambao wamejitokeza kwa upesi sana ni wale ambao wako karibu na sisi, lakini hata hivi sasa na tukimaliza hapa na mkutano na mtu mmoja mkuu sana anaitisha kiti cha ugavana. Kuna magavana tofauti kutoka nchi yetu walio kwenye viti sasa wanataka kujiunga na Maendeleo Chapchap.
Naam,
Kuna maseneta wengi pia wanakuja kutoka pande zote. Hivi leo pia nakutana na delegation kubwa kutoka upande wa Mandera. Pia nakutana na delegation na hivi juzi nakutana na delegation kutoka Kajiado, wanarudi tena na viongozi wao pia. Kwa hivyo naenda Pwani kukutana na viongozi pole wa Pwani. Ni chama ambacho ni cha nchi yetu kutoka Busia, Bungoma, wale wamejiandikisha ni wengi sana.
Naam, kuna pia duru zimetuarifu kwamba huenda gavana wa Kirinyaga akajiunga na chama cha Maendeleo Chapchap. Sijui ni mmoja wa wale unaowatarajia.
Kile tunasema kwamba kuna magavana wengi kutoka maeneo yetu na maeneo ya mbali ambao wamesema wako tayari kuja, kwa sababu wanataka pia kuja kwenye chama ambacho they'll have a say in the party, na chama ambacho pia kitasikiza maoni yao tukiwa pamoja, chama ambacho hakina misukosuko na chama ambacho wananchi wanataka wajiunge ndio waweze kuwafanyia wananchi kazi, kwa sababu at the end of the day sio mamlaka, at the end of the day ni chama. Unajua, mimi naona watu wengine wanasema tuungane vyama vyetu watafute viti. Sisi sio viti tunataka peke yake, tunataka kuwahudumia wananchi. Sisi tutakuwa na nominations mahali utakuta kwamba mahali kuna mtu ambaye hamna mwingine anaitisha kiti, hiyo ni direct nominations. Hiyo unakupa direct certificate. Kama kuna mwingine mnagombea, kuna njia tatu. Njia ya kwanza tutakaa chini Tuongee pamoja, tukuulize wewe unataka kiti, huyu anataka kiti, unaweza mwachie uchukue hiki na uchukue hiki, wewe ukuwe governor, huyu akuwe senator, wewe ukuwe MP, wewe ukuwe women rep. Kama hiyo haiwezekani pia ndio sasa tutaenda wapi? Kwa nominations. Hatutaki kuumiza watu wetu kwa nominations kama tunaweza sikizana sisi wote pamoja. Utakuta pia wengine, unajua pia watu wengine watakuwa pia ile nomination list wapate viti vile unapata viti. Pia kuna system nyingine ambao pia sisi kama chama tutaweza kuangalia in terms of polling. Unajua kuna mtu pengine yuko na 98% watu wanamtaka, na mwingine hata bibi yake hawezi mpigia kura, alafu sasa tunaweka watu wawili waende nomination, ama bwana yake hawezi hata kumpigia kura waende nomination. Lazima tu tukaongea tukasema this is a stronger candidate, wewe njoo mwachie huyu, tushikane pamoja tuendelee. Mahali weko equal, tunaona weko equal, tuwapatie wananchi waamue. Viongozi tunataka wananchi waamue. Sisi we don't want to impose. Tunataka wananchi pia waamue. Mahali watu ni wawili wana msimamo ambao uko pamoja.
Na swali langu la mwisho, ulichaguliwa kwa tiketi ya chama cha Wiper, hivi sasa uko kwa chama cha Maendeleo Chapchap. Ulijiuzulu rasmi kutoka kwa chama cha Wiper?
Mimi haikunilazimu hata nijiuzulu kwa sababu walinifukuza. Na walinifukuza sio tu kwa sababu mimi nilimtukana mtu, hawakunifukuza ati kwa sababu mimi nimemfuata mtu mwingine, walinifukuza eti kwa sababu ninafanya maendeleo ya upesi yanayofanya wakae vibaya, waonekane vibaya kwa sababu hawakuwa kuwafanyia wananchi kazi walipokuwa mhudumu kwa serikali kwa miaka mingi. Mimi nikasema mimi Alfred Mutua sitaki kuwa kiongozi wa maskini. Nataka kuwa kiongozi wa watu ambao nimewaletea mali wakawa matajiri. Sitaki kuwa kiongozi wa mama ambaye miaka 50 amebana maji kutoka kwa mto. Nataka kuwa kiongozi wa mama ambaye anachota maji na mfereji akiwa kwake. Hivyo ndio wakanifukuza. Wakasema mimi naharibu sera zao, najenga barabara ambazo hawakujenga. Naelekea kimama maji, naleta factory vijana wapate kazi, naleta sera ya kusema ya kwamba hatukuumbwa na Mwenyezi Mungu tuendelee kuteseka, kwa sababu maisha ni haya haya. Ukifa leo haurudi, ni haya. Hii sio tizi. Na hao wamejishikia, viongozi wako sawa, wake wao wako sawa, watoto wao wako sawa, wako kazini, wale wako kazini, wako ng'ambo wanasoma. Na je, wale wa pale chini wanatetewa na nani? Yule mama ambaye hana nyumba anatetewa na nani? Hao wanatetewa ni Alfred Mutua, na hao ndio wanafanyia kazi. Chama cha Maendeleo Chapchap akijiungi na chama vingine. Watu wameniuliza, wewe uko ndani ya Jubilee ama uko ndani ya NASA ama uko wapi? Sisi tukasema Maendeleo Chapchap haiko ndani ya Jubilee, haiko ndani ya NASA. Maendeleo Chapchap iko ndani ya roho ya wananchi.
Naam, asante sana Bwana Gavana kwa kujiunga nasi kwenye KTN News kwa mahojiano haya. Tunashukuru sana.
Nimesema asante.
Naam, Ali Manzu huyu amekuwa ni gavana wa Machakos Alfred Mutua ameweza kuelezea wazi nia ama maazimio ya chama chake cha Maendeleo Chapchap. Kumbuka kwamba ni wiki ya pili. Wiki ya kwanza baadhi ya viongozi ama wanasiasa waliweza kuvihama vyama vyao, mmoja wao akiwa ni mshauri mkuu wa Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni Daktari Kilemi Mwiria. Manzu, ilivyo sasa ni kwamba wanasiasa wanajaribu kila hali, manake kuna ile sheria ambayo iliweza kutengwa ama iliweza kupitishwa mwaka uliopita kwamba baada ya uchaguzi wa mchujo basi huwezi kuvihama vyama. Manzu, na kurejelea kwako tena studioni.
Naam, asante sana Jeff Kirui. Bila shaka kumekuwa na shughuli nyingi sana katika makao makuu ya chama cha Maendeleo Chapchap yaliyoko katika mtaa wa Lavington hapa jijini Nairobi. Kinachoendelea hivi sasa, tunaarifiwa kwamba kuna baadhi ya wajumbe kutoka maeneo ya Kisii kule na Mandera. Hizi ni dokezi ambazo zinazotuelezea kwamba huenda pia wao wakafika na kukutana na kiongozi wa Maendeleo Chapchap ili kutaka kujua iwapo wao pia watakuwa ni wenye kujiunga na chama hicho. Lakini hizi ni taarifa ambazo tutakuwa ni wenye kuzifuatilia kwa ukaribu, mtazamaji, ili ni kuarifu na kile ambacho kitakachokuwa kikiendelea. Mtazamaji, kama nilivyokuelezea tukianza taarifa zetu mapema hii leo, katika mahakama kuu hapa nchini, hapa jijini Nairobi hasa, ilifanya maamuzi ambayo alikuwa anaangazia sana sheria ya wanahabari na namna ambavyo wanaendelea na utendakazi wao. Kulikuwa na mashirika moja lisilo la kiserikali ambalo lilikuwa linataka kufutiliwa mbali kwa Baadhi ya sheria ambazo zinazoturuhusu sisi kufanya kazi zetu bila wasiwasi wowote, na hasa kuhusiana na baadhi ya watu ambao wanashirikishwa sana kutoa taarifa muhimu, alafu baadaye inasemekana kwamba ati ni sharti tuotoe baadhi ya majina hayo ambayo yamekuwa huwa sana sana ni yale ambayo ya kuzibwa ama hayatajwi majina kutoka kwa wale ambao wanatupatia taarifa hizo. Hivi sasa basi tunaungana kwa njia moja kwa moja katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi na wakili George Kithi ili atupambanulie vizuri tu kuhusiana na uamuzi huu ambao ulitolewa mapema hii leo. Nadhani wakili Kithi unanipata vyema kabisa.
Naam, nakupata, asante. Nakusikia.
Na wakili, labda tu kutupambanulia kiundani, mahakama imetoa uamuzi ambao ulikuwa muhimu sana katika kesi inahusiana na vyombo vya habari na namna ambavyo wanatafuta taarifa zao bila kutaja baadhi ya watu ambao wanaodokeza kupata ama kutupa taarifa hizi. Uamuzi huu unaochukulia kwa uzito gani?
Naam, cha mno ni kwamba kumekuwa na tetesi kwamba wanahabari wanajisikia kukandamizwa katika kazi zao, utendakazi wao, hususan wakati wamepeana habari alafu baadaye kuwa na tetesi kuhusu zile habari, ikawa kwamba kuna wale wanaopinga hiyo habari na kwamba labda hawaipendelei ama wanaona kama kwamba hiyo habari inawakejeli, kwa sababu habari inapotolewa na mwanahabari aidha ni kupitia kwa vyombo vya habari tofauti tofauti, kwa mfano kama ni habari imechapishwa. Sasa uchapishwaji ule wa habari ni kwamba kama kutakuwa na tetesi na pingamizi, ikawa kwamba kuna sheria tunaita penal code ambayo hiyo inatathmini kwamba ama ilikuwa hapo awali kabla leo ilikuwa ikitathmini kwamba kama kuna mtu yoyote atakayepeana habari ambayo inashusha hadhi ya mtu ikasi haijabainika wazi habari hiyo ikawa ya ukweli ama la, mtu huyo atachukuliwa hatua za kisheria. Koti ikaangalia kuhusu sheria hiyo kwa muda kwa kina, na imetumia sana sheria za kimataifa kuhusu haki za sheria kwa ujumla katika Umoja wa Afrika na sheria kuhusu haki za waandishi katika sheria ya kimataifa, na ikaamua kwamba sheria ya Kenya ilivyotungwa haiambatani na mikakati ya sheria zinazokubalika kimataifa ambao Kenya imetia sahihi na kusajili kwamba ni sheria hapa nchini. Kumbuka kwamba katika katiba yetu tunakubali kwamba kuna zile sheria ambazo ni za kimataifa ambazo sisi tumesajili na kuzitia sahihi kama sheria hizo, pia ni sheria ambazo tunazifuatilia. Kwa hivyo kama kuna maadili ya kisheria ambao ni maadili ya kimataifa ambao nchi zote zinatakana kufuata kwa sababu ndio zinazokubalika katika haki za kibinadamu, ni kwamba sheria hiyo ni lazima tuifuate, ndo ikafutilia mbali sheria vile ilivyotungwa kwamba ni lazima iambatane na ile sheria ya kimataifa.
Hapa sasa, wakili, kabla sijakuacha, ni kumaanisha kwamba upande ambao ulikuwa unalalama ulikuwa unataka kuiambatanisha sheria ya kimataifa ambayo ingeweza kutumiwa hapa nchini Kenya kwa mambo kama haya, ama ina maana gani?
Ina maana ya kwamba sheria kwa sasa haitatumika, imesitishwa utumizi wake na imepigwa marufuku kwamba haitatumika, imeharamishwa. Kwa hivyo ni kwamba kuanzia leo kuendelea, mtu hawezi kushtakiwa kotini kwa kutumia kifungu cha sheria ambayo hakiambatani na maadili ya kimataifa, na kwamba kuendelea mbele pia aidha sheria hiyo itatungwa upya na bunge, lakini kwa sasa imesitishwa, haitotumika tena na ni halali kwa sababu hayaambatani na katiba na sheria na kanuni za kimataifa. Naam.
Vyema kabisa. Mwisho kabisa, madhara yake yalikuwa ni yapi iwapo sheria hii ingeruhusiwa ama uamuzi ungekuwa ni kivingine? Madhara yake yangekuwa ni yapi hasa kwa vyombo vya habari na hasa Wakenya kwa ujumla?
Naam, uchunguzi wa koti umeonyesha kwamba na umebaini ya kwamba sheria hiyo ilikuwa inakandamiza mwananchi wa kawaida na hususan mwandishi wa habari katika utendakazi wake, kwa sababu inamkataza, Ile haki yake ya kuweza kujieleza ambayo imepeanwa na katiba na maadili ya haki hiyo katika makubaliano ya kimataifa ni kwamba mwanahabari wakati amepeana habari katika vyombo vyovyote vile, bora yeye ashapata ujumbe kutoka mahali fulani, anaelezea vile alivyopata huo ujumbe, ikawa ni habari ya moja kwa moja. Lakini ikaonekana kwamba ni kipengele ambacho kimekuwa kikitumika vibaya kukandamiza wananchi na hususan wanahabari. Kwa hivyo ikawa kwamba uhuru wa mwanahabari hapa nchini umeweza kupanuliwa zaidi kuambatana na maadili ya kimataifa na hususan katiba ambayo tuko nayo sasa, ambayo ndo inaelekeza, ambayo ndo sheria kuu ambayo inaelekeza vile sheria za bunge zitakavyotungwa, na kama kuna sheria yote ambayo ilitungwa kabla ya hii katiba, hiyo pia ni lazima igeuzwe ili iambatane na maadili na mikakati ya katiba.
Asante sana wakili George Kithi akiwa katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi, ambao ametupambanulia mambo muhimu tu kuhusiana na kesi hii ambayo ilikuwa ipo katika mahakama kuu hapa nchini Kenya, na kama alivyotuelezea baadhi ya madhara yake, basi ni madhara ambayo angepelekea ukiukaji wa haki za wanahabari hapa nchini Kenya, haki ambayo kumbuka kwenye kipengee cha 31 hadi 35 kule cha katiba inaelezea vyema zaidi namna ama tasnia ya wanahabari itakavyokuwa ikiendelea utendakazi wake, na vile vile kuwapa nafasi wa Kenya kuweza kupokea taarifa kama zinavyopokewa, lakini sasa inamaanisha kwamba hali hiyo itakuwa ni yenye kuendelea. Asante sana wakili. Moja kwa moja mtazamaji, kama nilivyokuelezea kuhusiana na masuala ya hapo awali kwamba tutakuja baadaye tuangazie mambo yanavyoendelea katika usajili. Kumbuka zimesalia takriban chini ya siku 10 kama sijasahau, siku 10 hivi za usajili wa kura, kumradhi mtazamaji, ambao utakuwa ni wenye kuendelea hadi tarehe 16 bila shaka mwezi huu ndio itakuwa inakamilika kama 15. Na vile vile tutawasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye ameshuka sehemu ya milimani kaskazini mwa bonde la Ufa akiwa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, atatuarifu na mengi zaidi kuhusiana na namna shughuli hiyo inavyoendelea. Bila shaka Elvis Kosgei yuko viwanjani kwa sasa mtazamaji, lakini kabla ya kuendelea tupumue kidogo, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.